Mheshimiwa mgeni rasmi, kipekee tumpongeze sana Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo anaifanya. Haya yote ni matokeo ya kazi yake kubwa kuhakikisha kwamba wananchi hawa wa mkoa wa Mbeya lakini na Watanzania kwa ujumla wanaenda kuondoka na giza. Lakini la pili yake, tunamshukuru Daktari Samia kwa kazi kubwa ambayo anaifanya kutuletea pesa nyingi za maendeleo katika maeneo yetu, mkoa wetu na Watanzania kwa ujumla. Leo tunapozungumza Januari hii ni muda wa watoto kwenda shule. Lakini mpaka sasa tunaposema kwa mkoa wetu wa Mbeya madarasa yote yamekamilika baada ya kuleta mapesa mengi. Kazi iliyobakia ni sisi wazazi kwenda kuwapeleka watoto shule. Na ameendelea kufanya hii kazi na kwa miradi mingine mingi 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 sana. Na sisi Wanachunya tuna salamu kwa Mheshimiwa Rais. Tunasema tunamshukuru sana kwa miradi mbalimbali mingi ya maendeleo anayotuletea, lakini pia kwa kutuletea mradi huu wa umeme kule kwenye vijiji na vitongoji ambavyo bado havijaweza kupata umeme. Sasa hivi vijiji vyote ambavyo vilikuwa havina umeme kwa Chunya, mkandarasi yuko site na nguzo zimeshasimama. Tukuombe mkurugenzi mkuu wa REA tuweze kumpushi mkandarasi yule aweze kuongeza spidi zaidi ili wananchi hawa waweze kunufaika na nishati hii, maana wanaisubiri kwa muda mrefu sana. Lakini jambo la pili yake ni kuombe pia lete ombi kwako. Sisi Chunya tuna vitongoji ambavyo vina ukubwa sawa kuliko hata vijiji vingi, lakini vyenyewe pia kwa sababu vinaitwa vitongoji havikuingizwa pia kwenye mradi. Niombe utume timu yako iweze kwenda kuvitembelea na wenyewe waweze kuviingiza hivi hapo na waweze kupata umeme. Ombi la tatu, sisi Wanachunya shughuli zetu kubwa sana na za kiuchumi ni uchimbaji wa madini. Maeneo mengi ya uchimbaji wa madini hayajapelekewa na hayana nishati za umeme. Niombe kupitia mradi hii ambayo inaendelea, yale maeneo ya uchimbaji yaweze kupelekewa umeme kwa haraka ili wananchi hawa waweze kufanya shughuli zao vizuri na kupunguza gharama za uendeshaji ambazo zinaendana, kupunguza gharama za uendeshaji ambazo ni kubwa kutokana na matumizi ya mafuta ya dizeli.